How are you? Mr. Kileleni here. Katika kitabu cha njia 100 za kutengeneza bilioni 1, zijue siri za mafanikio. Hiki kitabu ni kizuri sana, kinakufaa wewe kijana mwenzangu, kinakufaa mtu mzima hata mzee. Hiki kitabu kitakupa njia zaidi ya 100, au njia zipo zaidi ya 200 za wewe kutengeneza zaidi ya bilioni 1. Mtu anaweza akajiuliza ni njia gani basi? Njia hizi ni hizi hapa kama zinavyoonekana, zipo nyingi sana. Humu kuna mambo ya mutual fund, kuna stock, kuna nini, kuna vitu vingine vingi ambavyo wewe hujawahi kuvisikia wala hujawahi kuziona. Leo basi nakuja kukuletea story nyingine, story nzuri sana ya huyu mzee ambaye aliweza kutengeneza pesa nyingi sana. Hiki kitabu jinsi ya kukitumia, hii ni soft copy, kuna hard copy. Soft copy hii inauzwa kwa bei ya punguzo ya shilingi 15,000, hard copy inauzwa 150,000. Kwa nini? Kwa sababu peji zake ni nyingi sana. Hiki kitabu kina peji 1328. Kwa hiyo leo hii tunakuja kukuletea story nzuri sana ya mzee mmoja ambaye alikuwa, huyu mzee yeye alikuwa ni mfagiaji, lakini aliweza kutengeneza zaidi ya bilioni 1. Huyu mzee alivyofariki alikuwa na zaidi ya dola milioni 8, sawa na bilioni karibia 20 za Kitanzania. Mzee huyu bwana alikuwa anaitwa Ronald Reagan. Mzee huyu bwana alikuwa ana uwezo. Huyu mzee kama unavyomuona hapa alikuwa anaitwa Ronald Reagan. Yeye huyu mzee alikuwa ni mfagiaji, yeye alikuwa anapiga deki sehemu anafagia, mtu mwenye kazi ya chini kabisa, lakini ana uwezo wa kutengeneza hizo pesa nyingi sana. Kama mnavyoona mzee wetu alizaliwa Oktoba mwaka 1921, alizaliwa tena Oktoba 23. Alipofariki alikuwa na thamani ya utajiri wake wa zaidi ya dola milioni 8. Hizi hapa kwa wale wote ambao hawaoni, ni hizi hapa dola milioni 8. Dola milioni 8 ni zaidi ya bilioni 20 za Kitanzania. Kwa hiyo hiki kitabu kina stori nyingi za watu wengi sana, na wewe unao uwezo wa kutengeneza pesa hizi kwa kutumia njia zilizopo ndani ya hiki kitabu. Okay guys, karibu tena, karibu sana. Namba yangu ipo hapo chini, uweze kunicheki niweze kupatia kitabu hiki kizuri sana cha kuweza wewe kusaidia.